Bwana Yesu asifiwe. Zerubabeli amejitahidi sana kujenga hekalu, amejitahidi sana kujenga kuta kipindi hicho. Tunajua kulikuwa na wao walikuwa wanajenga hekalu, lakini Nehemia alikuja kujenga kuta. Nehemia wakati anajenga kuta za Yerusalemu na malango yake, tunajua kuna watu walikuwa kwa katisha tamaa, wakina Sanbalati, wakina Mwarabu, walikuwepo kuwavunja moyo na wakasema hii kazi yenu, huu ukuta hata mbweha wakipanda juu yake unaanguka. Wakajifikia juhudi zote tulizofanya. Ujue kuna watu wanaweza kaongea neno, juhudi yako yote ikawa zero na ukarudi down. Usione kuendelea mbele. Kwa hiyo Zerubabeli na wenyewe alianza kujenga hekalu tena ili kurejesha ibada, walau tena waanze kufanya ibada, makuhani tena waanze kufanya ibada. Wametoka kule baada ya Koreshi mfalme kuwapa misaada, kuwapa na kila kitu, nendeni mkajengee Bwana hekalu na vyombo vya hekalu virudi mwanzishe ibada. Lakini Biblia inasema ilifika kipindi alikata tamaa, alikuwa haoni kuendelea mbele. Ndipo neno la Bwana lilipokuja kupitia nabii Zekaria kumwambia, si kwa uwezo, si kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Katika nyakati zote ngumu tutakazopitia, tunahitaji Roho wa Mungu atuambie neno, atushuhudie ndani yetu. Na ndio maana nimekupa hapo title ndogo, Roho Mtakatifu ashuhudiapo ndani yako. Kuna taarifa anatakiwa uipokee ndani yako, hata ya faraja tu, ikutoe hapo ulipo uelekee kwenye kesho Mungu aliyokuandalia. Mtu mwingine anasema sasa ndo narudi kijijini kwetu. Tumemsikia Shose kule kijijini hata ibada hazieleweki. Si kwa nguvu, si kwa mchungaji wala wazee kanisa, bali kwa Roho Bwana atakayekaa ndani yako atakusaidia. Tena utakuwa chachu ili kuchachua donge zima. Don't give up. Kuna watu najua hapo wanaondoka hapa chuoni wanasema ndo kabisa maisha yangu yameharibika. Boom tena ndo nimekata. Sina tena boom la kupata. Sijui itakuwaje. Nataka niambie si kwa boom wala si kwa pesa ya Mama Samia, bali kwa Roho Bwana, asema Bwana wa majeshi. Hey, I'm talking to somebody right here. Can you low, nikizie low kidogo. Sauti yangu imekauka kidogo kwa sababu ya maombi. So I need kidogo punch. Okay, hapo asante, asante. Panatosha. Bwana Yesu asifiwe. Na yeyote na mtu mmoja. Sasa nitaenda kuonyesha kwa nini si kwa nguvu na kwa nini si kwa uwezo. Kila mmoja anataka kuonyesha nguvu wake. Mfano mtu asema mimi nina pesa bwana, huwezi kunisumbua, nitakusweka ndani. Kuna kipindi pesa haiwezi kusaidia. Kuna kipindi connection haiwezi kusaidia. Kuna kipindi uzuri wa umbo lako hauwezi kukusaidia. Kuna kipindi title yako, cheo chako hakiwezi kusaidia. Ni Roho Bwana anaweza kukusaidia. Naomba unisikize kwa makini sana. This is life changing message. Ni ujumbe utakao kubadilishia maisha yako. Sasa nimesema si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Hebu nikuonyeshe andiko moja kabla sijaandika hii point. Andika hapo. Miji ya Korazini na Bethsaida hawakuamini wala hawakuokoka, japo waliona nguvu za Mungu na maajabu ya Mungu. Miji ya Korazini na Bethsaida hawakuamini wala hawakuokoka, japo waliona maajabu na nguvu za Mungu. Luka 10:12-14. Nawaambia kuwa ya kwamba siku ile itakuwa rahisi sana zaidi Sodoma kustahimili adhabu yake kuliko mji huo. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo, huko wakiketi katika nguo za kigunia na majivu. Lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi kwa Tiro na Sidoni kustahimili adhabu yake kuliko ninyi. Just listen to me. Hii miji ambayo Yesu anahitaji, Mji wa Korazini na mji wa Bethsaida, miujiza mingi sana Yesu alifanya Bethsaida, mingi sana. Ukienda kusoma katika Biblia utakutana na miujiza mingi sana. Hata ukiandika simu yako Bethsaida, utakutana na Yesu alienda Bethsaida akafanya miujiza. Aliyofika Bethsaida akafanya miujiza. Miujiza mingi sana ilifanyika Bethsaida. Lakini Biblia inasema ole wako Korazini, ole wako Bethsaida. Maana miujiza hii ingefanyika Tiro na Sidoni na hata Sodoma na Gomora wangetubu. Maana yake nguvu, miujiza, maajabu haiwezi kumwokoa mtu. Nilishangaa sana. Kumbe wokovu, yani hivi vitu vinaambatanisha neno la wokovu ambalo linatakiwa lishuhudiwe na Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Miujiza ni kuthibitisha au kugonga muhuri ya kwamba huyo Mungu yuko hai. Lakini anayetakiwa ashuhudie ndani ya moyo wa mtu ili aamini na kuokoka ni Roho Mtakatifu peke yake, sio miujiza. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida. Kuna mtu hapa uliponywa na Mungu, na ulioponywa na Mungu akasema nimeponywa hapa, umeme umerudi, ndio narudi kwenye kazi. Nahisi umeelewa. Sasa ngoja nikatesti na mitambo, ukaenda kutesti na mdada yule na mdada yule na wakati tulitegemea huo muujiza usababishe wewe ufanye nini? Utubu, uamini, uendelee kukaa ndani ya wokovu. Ole wako wewe ambaye Mungu alikutendea muujiza alafu ukauacha huo muujiza ukaendelea na maisha yako. Mbona kimya kimezidi? Si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Bethsaida waliona nguvu za Mungu nyingi zikitembea. Waliona Yesu akitenda miujiza, maajabu yasiyo na hesabu. Walishuhudia matendo makuu ya Mungu. Lakini ole wako Bethsaida na Korazini, maana miujiza hii ingetendeka Sodoma wangetubu. Ijapokuwa ni watu waovu, wangetubu. Miujiza hii ingefanyika Tiro na Sidoni, wangetubu. Ole wako wewe ambao unamsikiliza pastor Januari to December, unaona Mungu anapotenda, unasikia neno la kukubariki, lakini bado umekalia kwenye dhambi. Haya mambo wangesikia wauni wa baa, wangesikia wavuta madawa ya kulevya, wangepona. Ole wako wewe. I'm right to talking to somebody here. Ninaongea na mtu mahali hapa. Kwa hiyo muujiza unaweza ukatendeka mbele ya macho yako, na baada ya hapo usitubu. Korazini na Bethsaida walishuhudia matendo makuu ya Mungu. Waliona Yesu akifanya maajabu yasiyo na hesabu. Waliona nguvu za Mungu, viwete wakitembea, vipofu wakiona. Waliona viziwi wakisikia. Waliona matendo makuu ya Mungu, lakini hawakupona. Yesu anasema wanaheri hao Tiro na Sidoni, maana wangesikia wangepona. Ujue Tiro na Sidoni ilikuwa ni nchi ya Yerusalemu, ilikuwa ni nchi kama ya kipagani. Nakumbuka kuna mwanamama mmoja alikuja kutoka pande za Tiro na Sidoni, akasema nina kijana wangu hapa anaumwa, ana matatizo, ana pepo. Yesu akasema siwezi kutoa chakula cha watoto kuwapa nani? Mbwa. Mbwa ni watu gani? Wa Tiro na Sidoni, maana sio Wayahudi. Lakini yule mama akasema hata mbwa ula makombo yanayodondoka katika meza za nani? Ya Bwana wao. Maana yake watu wa Tiro na Sidoni, hata kama sio muujiza, Yesu angeenda kuhubiria wangeokoka wengi sana kuliko watu wa Bethsaida na Korazini. Na ndiyo maana watu wanaokaa makanisani sana wanaweza wasiamini uponyaji wa kimungu, wanaweza wasiamini neno la Mungu kuliko mtu ambaye hajawahi kuingia kanisani. Ukimwambia Yesu atakuponya, amini, kwanza kwa hisia zote unaona kabisa anataka kupokea, lakini wewe unajua maandiko yote, Mwanzo hadi Ufunuo, unajua kitabu cha Kutoka, unajua kitabu cha Hesabu, unajua habari za Wanaisraeli jinsi Mungu alivyowapigania, unajua kila kitu. Una maandiko kichwani, lakini hayakusaidii kwa sababu hayajafunuliwa kwako. Yesu wakati anaenda katika kijiji cha Emau akakutana na watu njiani.
Wale watu wakaanza kumsimulia Yesu. Hivi wewe hujui mambo yaliyotokea katika mji huu? Ya kuwa kuna yule Yesu mwana wa Yusufu wamemsulubisha, mtu yule alikuwa hana hatia. Kwa kweli yule alikuwa ni mwana wa Mungu. Yesu yuko nao, anatembea nao. Sasa nielezeni hizo habari. Wanajua habari za Yesu lakini hawamjui Yesu. Lakini siku zote alikuwa naye. Unaweza ukawa kanisani siku zote na usimjue Yesu. Biblia inasema wakamkaribisha nyumbani. Walipomkaribisha nyumbani, Yesu akaumega mkate akawapa. Walipokula macho yao yakafunguliwa. Wakasema, je, hivi Mungu hakusema na sisi tulipokuwa njiani, alipokuwa anatufunulia maandiko? Mbona ni kama alisema na sisi lakini sisi hatukuelewa? Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida. Maana haya mambo yangehubiriwa Tiro na Sidoni, yangehubiriwa Sodoma na Gomora, wangalitubu na wangaliokoka. Si kwa uweza, si kwa miujiza, si kwa maajabu, bali kwa Roho wa Bwana asubuhi. Tunaomba udhihirisho wa nguvu za Mungu, lakini nataka nikwambie udhihirisho mmoja wa nguvu za Mungu ni udhihirisho unaomsaidia mtu kuamini na kusadiki ndani ya roho yake. Kwa sababu kama viwete watatembea alafu watu hawataamini, haitakuwa na maana. Hapa nimeokoa watu, ngoja niendelee mbele. Tuangalie namba 2. Hofu ya Mungu haiji kwa kumwogopa Mungu, inakuja kwa kumpenda Mungu kupitia Roho Mtakatifu peke yake. Hofu ya Mungu haiji kwa kumwogopa Mungu, inakuja kwa kumpenda Mungu kupitia Roho Mtakatifu peke yake. Kwa lugha rahisi, hofu ya Mungu na kumpenda Mungu is not a man made. Yaani hauwezi kutengeneza kumpenda Mungu na kumwogopa Mungu. Hadi neema ya Roho Mtakatifu ikusaidie kumwogopa Mungu na kumpenda Mungu. Kwa sababu uchaji na kumpenda Mungu ni sehemu ya tunda la Roho. Imani ni sehemu ya tunda la Roho. Hauwezi kutengeneza imani, hauwezi kutengeneza upendo. Ngoja tuangalie maandiko. Yohana 16:8. Naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya nini? Dhambi, haki na hukumu. Kwa hiyo si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho. Roho anapokuja ndani yako atakuhakikishia, atakushuhudia kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na kwa habari ya hukumu. Kwa dhambi unayoitenda hii itakuondolea haki, na ukikosa hii haki utapata hukumu. Atakushuhudia ndani yako. Sio muujiza utakaopata, hauwezi kukushuhudia ndani yako. Sio ndoa unayoipigania uipate. Sio chochote unachokingoja kwa muda mrefu ndio kitakushuhudia ndani yako kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. No, ni Roho Mtakatifu peke yake. Katika kitabu cha Warumi 5:5 Biblia inasema tumaini halitayarishwi, maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Maana yake hakuna anayeweza kumimina upendo ndani yako isipokuwa Roho Mtakatifu amimine upendo. Mtu uliyomchukia unaweza kumpenda kwa sababu Roho wa Mungu amekusaidia. Yule yule aliyekukwaza ulikuwa unamsagia meno, lakini huyo huyo kwa msaada wa Roho Mtakatifu utaokoka. Huyo huyo utampenda, utamkumbatia, utamwona ni mwema sana, kwa sababu pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yako na Roho Mtakatifu uliopewa wewe. Kwa hiyo hauwezi kumpenda Mungu. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu. Hauwezi kumpenda Mungu kwa akili yako yote kama Roho Mtakatifu hajauisha akili yako kumpenda Mungu. Hauwezi kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote kama Roho Mtakatifu hajakuambia kwamba nguvu zako zinahitajika madhabahuni mwa Bwana. Maana ni mizuri kama nini miguu ile ipelekayo habari nini ya mema. Sasa hizo habari mema au habari za Injili zinamhitaji mtu ambaye Roho Mtakatifu ndani yake yupo. Biblia inasema nao wakatoka katika kitabu cha Marko 16:16-20. Nao wakatoka wakaenda wakahubiri Injili huko na huko. Naye Mungu akalithibitisha lile neno la kuhubiri kwao kwa ishara na miujiza iliyofuatana nao. Kwa hiyo hadi wametoka wameenda kuhubiri Injili kwa sababu wamempenda Mungu. Ni kwa sababu pendo la Mungu limefunuliwa ndani yao. Kwa sababu kuna kipindi walijifungia hawakutoka Yerusalemu. Lakini pendo lilipomiminiwa ndani yao na Roho Mtakatifu wakaweza kutoka. Bwana Yesu asaidie sana.
Sijui kama unanielewa. Roho Mtakatifu ndio atakusaidia katika hizo nyakati ngumu ambazo unapitia, kudumisha bado upendo wa Mungu na kuyatazama ulioahidiwa na Mungu, kutazama ahadi za Mungu. Hata kama unapita kipindi kigumu, hata kama unapita hali ya kukata tamaa, hata kama unapita hali ya kukataliwa, hata kama unapitia umaskini, lakini kwa kuitazama ile ahadi hautasita hata kuamini. Hautasita. Hebu nionyeshe mfano mmoja. Can you come my people? Ngoja nionyeshe mfano mmoja hapa. Come, come, come. Wale watu wangu mara moja, come here. Hai. Come, come. Hai. Ngoja, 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 weka hapa. Hai, kaa hapa, geukia huko. Tunaona hii imeandikwa nini? Neno la Mungu, si ndio? Haya. Sasa Roho Mtakatifu siku zote is very gentle, ni mpole, ni kama mtoto, ni msaidizi, hana makelele mengi. Haya, shika hapa, shika vizuri hivi. Haya. Huyu hapa ndugu yangu Pius. Yeye ndio Mkristo aliyeokoka, lakini amezungukwa na tatizo la kwanza. Hebu tulione. Anafanya biashara lakini ana nini? Ana hasara. Huyu yuko hapa. Naye tuone. Huyu rejection, ana roho ya kukataliwa. Haya, rudi hapo. Tuone na mwingine tena. Sickness and disease, magonjwa yanamwandama huyu mlokole. Tuone hapo. Nini hiyo? Kuna kucheleweshwa, kuchelewa kupata biashara, kupata ndoa, kupata mtoto, kupata, umecheleweshwa, lakini haina maana hujaokoka. Umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana tena na Mwokozi wa maisha yako, lakini una madeni, una hasara, una magonjwa, una kukataliwa, una kucheleweshwa. Sasa huyu bwana mkubwa anaomba, anasema Mungu, ninataka nikutane na ahadi zako ambao ni neno lako ambao Roho amelishuhudia ndani yangu. Lakini huyu bwana anataka kupiga hatua. Rudini nyuma kidogo pale, rudini nyuma kidogo. Anajitahidi kupiga hatua. Haya tuone. Anatazamia tumaini lenye baraka. Haya, anataka kwenda, anajitahidi. Ugonjwa unasema hatukuachii. Hasara na madeni inasema kweli utaenda kwenye maombi, lakini mimi kukataliwa nimekushikilia. Jitahidi uende, lakini tunaona anazuiliwa. Lakini huyu kinachomfanya kukaa hapo na kuendelea kusubiri kwa sababu anatazamia neno la Mungu. Anaona kwamba nitashinda na zaidi ya kushinda. Watashindana nami lakini hawatanishinda. Na yaweza mambo yote katika nitengu. Sasa huyu anajitahidi, anajitahidi. Tunaona anapojitahidi. Ndipo pale Paulo anasema ya kuwa nina mwiba ndani yangu, mjumbe wa shetani amekuja kunitesa. Lakini Biblia inasema Mungu akamjibu akamwambia neema yangu ya kutosha. Kwa hiyo neema anaipata kwa kutazama neno. Neema anaipata kwa faraja ya Roho Mtakatifu. Haya tuone anajitahidi. Jamani, anajitahidi huyo. Anapambana na madeni, anapambana na magonjwa, lakini tunaona macho yake kaelekeza wapi? Macho yake kaelekeza wapi? Macho yake kaelekeza wapi? Kayatoa macho yake kwenye hasara. Amesema sitazami hasara, sitazami changamoto, sitazami magonjwa, sitazami kucheleweshwa, ninatazama neno. Natazama neno. Na Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 91, kwa kuwa umekaza kuniamini, kwa kuwa umekaza kunipenda, nami nitakuokoa. Sasa tunaona anapozidi, hao ataishiwa nguvu kwa sababu huyu amekaza kumpenda Mungu, amekaza kuliamini neno la Mungu. Tunaona hao wanaishiwa nguvu, wanaishiwa nguvu, wanaishiwa Mungu, na huyu mtu anaenda kwenye ahadi yake ambayo Mungu amemwandalia. You may go there, you may go there. Harudi. Bwana Yesu asifiwe. This is how God work. Sometimes Mungu anakuwa na wewe katikati ya jaribu, anakupa neema ya kustahimili tu, lakini hutoki kwenye hilo jaribu hadi wakati wako utakapoona vyema. Am I talking to somebody here? Ngoja nitoe mfano mwingine. Kama watu watano. Kama watu watano, lakini wale wale njooni, lakini msije na karatasi zenu. Nionyeshe kitu kimoja hapa. Huu mfano najua hatujajifunza. Haya, ngoja niwaonyeshe. Sasa weka hapa katikati ya Ivani. Haya, nyote mzungukeni. Mzungukeni ya Ivani, mzungukeni hapo kaduara. Sasa huyu Ivani Tunaona haya matatizo yamekuwa makubwa, changamoto zimekuwa kubwa. Ivani yuko hapo ndani, lakini kwa sababu Ivani yuko na Mungu ndani, haya matatizo yanapiga kelele, yanazunguka zunguka. Sasa zungukeni. Biblia inasema shetani kama simba au ngurumaye akitafuta mtu wa kumeza, lakini Ivani huyu ana salama, ana amani, maana Mungu yuko pamoja naye, kwa sababu ndani yake anaishi, ndani yake anakwenda, ndani yake ana uhai. Kwa hiyo yuko salama. Anasema shetani piga kelele, kuchelewesha piga kelele, magonjwa piga kelele, lakini sitamwacha Bwana, nitakuwa naye, maana ndiye faraja ya roho yangu. Am I talking to somebody? So sometimes it's better. Tunaona hapa hawa wanaendelea kuzunguka majaribu na changamoto, lakini Mungu yuko naye. Muda mwingine Mungu akishakufundisha kwa kutosha vita, Mungu anatoka. Anasema ngoja nimwache mwenyewe. Hawa wanamsonga songa, lakini kwa sababu tayari ana misuli, wakati wa jaribu nilikaa naye nikamfundisha kustahimili. Anawaambia sasa, anajua kwamba imeandikwa mpigeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo huyu mtoto akiwa peke yake anajua Kristo si tena Imanueli, Kristo anakaa ndani yangu, maana iko roho ndani yangu inayoshuhudia kuwa mimi ni mwana wa Mungu. Anaanza kukamandi, anaamuru magonjwa, shika mtu mmoja mfukuze kule, anaamuru mtu mmoja mshike mkono mfukuze, anaamuru mwingine atoka, anasema toka naye niachie, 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 anakuwa huru like that. Sometimes God may be in your problem. Mungu anaweza akawa ndani ya tatizo lako. Kuna muda Mungu anatoka, unahisi kana kwamba Mungu amekuacha. Mungu akiwa na wewe taabuni hawezi kukupa hatua. Anapokuacha anataka wakati uko taabuni uendelee kumtafuta. Ukimtafuta utapiga hatua. Utasema yamkini nikifunga na kuomba nitamuona. Utapiga hatua. Unasema yamkini nikitoa fungu la kumi nitamuona. Unapiga hatua. Kumbe Mungu alikuacha. Hey! Am I talking to somebody right here? Nasikia neema ya Mungu ya kumsaidia mtu imeshuka mahali hapa. Do you understand? Mungu sometimes anakuwa na wewe kukutrain tu. Akishaona umefuzu anakaa mbali. Anapenda kuona ukipigana. Maana Biblia inasema wewe ni silaha ya vita yake, wewe ni lungu lake. Biblia inasema Mungu anawaambia Yeremia, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Kupitia wewe utavunja, utaponda, utaharibu, lakini pia utajenga na kupanda. Hakusema kuwa nitakaa na wewe kukusaidia kubomoa. I will train you, then I will leave you. Wakati wowote Mungu anapokuacha peke yako hadi unaishi upweke, ni wakati ambao Mungu anataka kupromote. Kwa sababu anataka kuexercise alichokufundisha kwa muda wote, lecture zote ulikuwa umezielewa. Angalia your capacity and ability kufanyia kazi kile ambacho umejifunza. Kile ambacho umejifunza. Am I talking to somebody? Naongea na mtu mmoja mahali hapa. So Mungu aliponiambia mimi nilikuwa najiuliza, how can I teach this thing? Kuokoka sio kwa maana wewe basi ndo la tulionayo na furaha tulionayo, si kwa sababu hatuna matatizo. Lakini tunajua, ngoja nikwambie, ni jambo moja kuwa na Mungu ambao naamini anaweza kutatua matatizo. Na jambo jingine kuwa na mtu ambaye yuko na wewe lakini hana uwezo wa kutatua tatizo. Sasa nikijua ninaye Mungu anaweza kutatua tatizo, furaha yangu itakuwa timilifu, maana najua Mungu hachelewi wala hawai. Atafanya tu. Hiyo ndio tumaini tulionalo. Sijui kama umenielewa mtu wa Mungu. So Mungu katika hicho kipindi cha changamoto tumeona pale Pius akiangalia neno la Mungu. Unaangalia neno la Mungu, neno la Mungu linasemaje juu ya maisha yako? Unaitazama ile ahadi kama Ibrahimu. Ibrahimu hakusita kwa kuitazama ile ahadi, hakusita hata kutokuamini. Alidumu kuamini, alidumu kuamini, alidumu kuamini. Na Roho Mungu alikuwa anamfundisha mara kadhaa. Can you imagine? Ibrahimu ameambiwa na Mungu kuwa utakuwa baba wa mataifa akiwa sio na miaka 75.
Lakini amekuja kutimiza hiyo ahadi akiwa na miaka 100 na hicho kipindi chote alikuwa anatokewa na malaika wanamwambia wewe ni baba wa mataifa, lakini hatokei. Mungu kuna kipindi anakupa neno la kukusustain, sustainability. Si naelewa. Kuna sustainability grace, yani kuna neema ya kukusaidia kuvumilia na kustahimili nyakati ngumu. Hata kutoa kwenye hizo nyakati, ila atakupa neema, ndio inaitwa neema ya Mungu ya kutosha. Grace to sustainable. Neema ya kuwa sustainable katika nyakati ngumu, katika vipindi vigumu. Unatamani kujiua, lakini Mungu anakusemesha ya kuwa sitakuacha wala sitakupungukia. Mimi ndio mchungaji wangu, hutapungukiwa na kitu. Anakuambia neno moja linakufariji. Anakupa sustainability grace, neema ya kuendelea kuvumilia na kuendelea. Mtu mmoja apokee hiyo neema ya kuendelea mbele. Nasema mtu mmoja apokee hiyo neema ya kuendelea mbele. Most of the Christians wanatakaga neema of deliverance, yaani neema ya kuokolewa katika hilo changamoto. Mungu anaweza kuachia neema ya kukuokoa, lakini Mungu anaweza kuachia neema ya kukupa kustahimili. Wakati wake ukitimia anakuokoa, lakini wakati wake ukitimia anaotaka ana sustain. Sijui tunakumbuka siku moja Shadrach, Meshach, Abednego na wenzie, wakati mfalme anasema je, huyo Mungu ataokoa? Akasema hata asipotuokoa, hata asipotuokoa, maana yake hata kama akitusustain tu, yamkini hatutaokoka, lakini hatutasujudia hiyo miungu. So if not, do you remain in Christianity? Kama atakupa hiyo ndoa utabaki kwenye wokovu? Kama atakupa hivyo unavyovihitaji utabaki kwenye neema ya wokovu? Au uko kwenye wokovu kwa sababu unajua kwenye ulokole huku nitapata vitu vyangu? Mungu akupe, asikupe, achelewe miaka 5, achelewe miaka 2, yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Sijui kama unanielewa kwa mfano. So God will give you sustainability grace, neema ya kustahimili nyakati ngumu. Na hii neema inatokana na understanding, training ambayo Mungu alikupa akiwa na wewe. Kuna kipindi anakuacha. Ngoja nikwambie, Mungu hakuwa na Danieli kwenye tundu la simba, ila Danieli alikuwa na Mungu kwenye tundu la simba. Narudia, Mungu hakuwa na Danieli kwenye tundu la simba, ila Daniel alikuwa na Mungu kwenye tundu la simba. Unaweza kusema pastor, kivipi? Mfalme anawaambia Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu unayependwa, je, Mungu wako amekuokoa na mapana ya simba? Akamwambia, bwana wangu mfalme, Mungu alimtuma malaika wake. Maana yake nilipokuwa naingia kwenye tundu la simba hakukuwa na malaika. Niliingia mimi na Mungu ninayemwamini aweza kuniokoa. Wakati Mungu ameiona imani yangu haitikisiki, Mungu akatuma malaika wake awezaye kuniokoa. Akafunga makano ya simba. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami, nili peke yangu, nili peke yangu, kaa Bwana, nili peke yangu, nili peke yangu, kaa na. So no matter what you are going through, haijalishi nini unapitia, as long as Roho wa Mungu anashuhudia ndani yako ya kuwa ni mwana wa Mungu, Be courageous, be strong. Kwa sababu tu mimi ni mwana. Biblia inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na nini? Na roho zetu ya kuwa mimi ni mwana wa Mungu. It is enough kushinda. Maana hakuna jaribu lililokuzidi umri, hakuna jaribu lililokuzidi nguvu, hakuna jaribu lililokuzidi cheo, hakuna jaribu lililokuzidi your capacity. Kiwango cha jaribu ni kiwango cha maarifa ambayo Mungu alikuwa anakufundisha siku zote. The more knowledge you have, the more tests you'll be tested. Na ndio pale mtu anasema mimi jamani, mimi nimeokoka, mimi nampenda Mungu, mbona haya mambo yananikuta? Kwa sababu kiwango chako pia cha maarifa ni kikubwa. Mungu anategemea kiwango chako cha maarifa kupigana na shetani mkubwa, kwa sababu hawezi kumpa mtoto wa miaka 2 jaribu ambalo anatakiwa apigane nalo mzee wa miaka 60. Haiwezekani. So the more knowledge, the more test. Sababu kiwango chako cha maarifa ndio kiwango chako cha majaribu. Mungu anaponijaribu mimi, anaporuhusu shetani anijaribu ni kwa sababu ya kiwango changu. Ndio maana Mungu anamwambia shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anasema ni kwa sababu umemzingira na wigo wa moto, lakini toa huo uvuli wako wa moto uone nitakachomfanya, na utajua kuwa anakupenda au hakupendi. You know what? Shetani anaweza akaamini ni kwa sababu una ndoa nzuri ndio maana unampenda Mungu. Na akaenda kwa Mungu akasema huyu anakupenda tu kwa sababu ya ndoa. Mungu anasema ngoja niitikise ndoa yake. Kwa hiyo shetani na Mungu anafanya kikao cha kupima level ya upendo ulionayo. Unajuaje kwa unaopitia kuna kikao kimefanyika mbinguni? Shetani amesema yule analinga tu. Ni kwa sababu anabumu, wazazi wake ni wazima, wanampenda, ndio mtoto pendwa wa familia. Anasema kumbe ndo kwa sababu hiyo. Hebu basi tuone kama shetani unachoniambia kina ukweli. Basi ngoja nimtikise baba yake uchumi kule Uyumbe, alafu nione kama ataendelea kunipenda. Sasa pale kama huna roho anayekusaidia kukushuhudia ndani yako, unaweza ukamwacha Mungu, kaambia Mungu, kama ungalikuwepo ungemponya baba yangu, kama ungalikuwepo uchumi wa familia ungesimama, kama ungalikuwepo kwa gani umeruhusu mimi nikose bumu wakati mwaka wa kwanza nilipata. Kitu gani kinachosumbua kwa HLB ni nini? Kumbe Mungu anapima level ya upendo kutokana na level ya maarifa. Sasa Ayubu alikuwa na level kubwa ya maarifa. Biblia inasema katika mambo yote ya kumtenda Mungu kwa upumbavu. Sasa shetani hadi akakata tamaa, nimempa majipu mwili mzima, hajamwacha Mungu wake. Nimeua watoto, hajamwacha Mungu wake. Nimesababisha mke asimame kinyume naye, haja. Na angalia jaribu la mwanamke. Mwanamke anasema mkufuru Mungu wako ufe. Kwa lugha nyingine, ukimkufuru Mungu unakufa, na usipomkufuru pia utakuja kufa. Lakini bora nisimkufuru ili niendelee kuishi. Kwa sababu as long as I live, my miracle, my testimony is there. Muujiza wangu upo nikiwa ninaishi. Nikifa kwa sababu ya kukufuru sitakuwa na muujiza. Sijui kama mnanielewa watoto wa Mungu. Ninaongea na watu kanisani. Mwambie jirani yako kwa mara ya kwanza, si kwa nguvu, si kwa uweza. Hallelujah. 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 So my test will never limit me to pray God. Jaribu langu haliwezi mimi kunizuilia kumpenda Mungu, kumpigia Mungu makofi, kumshangilia, kumtukuza, kumuinua. Halitanizuilia kamwe. Hallelujah. Naongea na mtu ambaye anakajaribu hivi kanamsumbua. Hebu liaibishe ile jaribu lako kwa kushangilia Bwana.